Nije niungane nanyi asubuhi, sio kwa sababu nyingine yoyote ile, kwa sababu moja tu, namjua Mungu mnayemtumikia. Niwashukuru sana kwa kuendelea kubaki katika Kristo na kuendelea kumsihi Mungu aendelee kufanya mambo yake ambayo kwa hayo sisi wote tumehesabiwa haki. Umetufundisha neno kubwa sana na umetupa nafasi ya kuchagua kati ya nguvu inaweza kutufanikisha maisha yetu ya hapa duniani na mbinguni, na kati ya nguvu inaweza kufanikisha maisha yetu ya hapa hapa duniani na mbinguni tukaenda kula moto. Uchaguzi huo tumepewa sote kwa neno la Mungu ambalo tumefundishwa siku ya leo. Lakini mimi Paul Christian Makonda nimemchagua Kristo kuwa ndiye nguvu inayoweza, si tu kwamba atanipa mafanikio katika dunia leo, bali na kuona uzima wa milele. Ningekuwa na muda mwingi kwa sababu najua kuna ibada nyingine inafuata, lakini niseme tu kile ambacho mtumishi wa Mungu anafundisha huko, wakati watu hawaamini, akisema kwamba familia, wazazi, elimu, kabila, lugha sio sababu ya wewe kutokufanikiwa. Watu hawataki kuamini. Basi kama muamini, niwaambieni basi moja ambalo Yesu amelifanya kwangu, labda linaweza likawafanya mkaamini maneno ya mtumishi wa Mungu anayetufundisha kila siku hapa. Mimi mpaka dakika hii, kama sio Kristo, hata hapa nisingekuwepo. Baba yangu hajawahi kwenda hata darasa la kwanza, na mama yangu ndio msomi kuliko watu wote kwenye ukoo, darasa la saba. Sasa unahitaji wazazi wako wafanikiwe, wasome ndio wewe ufanikiwe, au unamhitaji Yesu mambo yako yote yanyoke? La pili, tumefundishwa katika kitabu cha Isaya namna ambavyo Mungu atakuinulia watu. Katika watu wenye umri mdogo na viongozi walio na vita kubwa, mimi ni namba moja. Lakini kwa sababu Yesu yupo, anawainua watu usiku na mchana, na ndio maana bado niko hai. Sasa sijui nini kingine ambacho tunakihitaji, lakini laiti tungejua na tukaamini na tukaishi katika kile tunachokiamini, hakika pahala hapa ni pa kupaki helikopta, benzi, kila aina ya magari, watu wakija kumtukuza Bwana wakijua ya kwamba huyu ndio baba wa vyote katika yote, na sisi kwake tunasema baba. Maana yake tunachukua kwa baba yetu, tunatumia, na mwisho wa siku tunafanikiwa. La mwisho ambalo ningeomba kwako mtumishi wa Mungu na kanisa, wiki hii ni wiki ambayo nimefikiria mambo mengi sana, mengi sana, na watu wengi tulioko madarakani tunabaki kusimamia vifungu vya sheria na mamlaka yaliyoandikwa kwenye nafasi zetu, tunasahau ya kwamba Mungu naye ametuweka mahala pake. Tunaweza kuwa na bidii sana ya kuhakikisha kwamba tunafanya mambo mazuri kumpendeza Rais Magufuli aliyetuteua, kumfurahisha makamu wa rais, kumfurahisha waziri mkuu, lakini tunasahau kumfurahisha Mungu anayetupa uhai na uzima.
Mbele za Mungu? Je, Mungu akikutazama anasema naam, ninaye mwanangu niliyemweka katika malango ya mkoa wa Dar es Salaam? Hilo ndio swali gumu ambalo mimi nalipitia, sababu uhai tulionao ni wa muda tu, na Biblia imesema kabisa idadi ya miaka na siku za mwanadamu sio nyingi. Sasa kama siku za mwanadamu sio nyingi, je, siku za utawala wako na zenyewe sio nyingi? Unajua ni lini? Maana kama siku za mwanadamu sio nyingi, maana na siku za uongozi wako sio nyingi. Tutakapofika huko kwenye kiti cha enzi, utaulizwa, Makonda, nilikupa mkoa wa Dar es Salaam, ulifanya nini? Na ndio maana kwenye upande wa duniani huku ukifanya kazi kwa bidii, wanakuuliza unataka kuwa nani? Unataka kuwa mbunge, unataka kuwa waziri mkuu, unataka kuwa rais, unataka kuwa nani? Kwa sababu huku duniani kuna namna ambavyo unafikiri ukifanya unapaswa kuwa. Je, kwa wana wa Mungu tukifanya tunapaswa kuwa wanani? Kwa swali ambalo mimi limekuwa likitesa sana moyo wangu, na ndio swali kubwa ambalo lilipelekea nikaingia kwenye vita ya madawa ya kulevya. Nyinyi mnajua, baba yetu hapa anajua ya kwamba ukipewa mamlaka ya uongozi, Mungu anakutazama kwanza wewe. Kama ambavyo sasa hivi Mungu akitazama Tanzania katika uongozi anamuona kwanza Rais Magufuli. Ndivyo ilivyo na Mungu akitazama mikoa, akimwangalia Dar es Salaam anamuona kwanza Makonda. Akimwangalia mwanaye anaona madangulo kwenye mkoa wake unaongezeka. Akimwangalia Makonda anaona idadi ya mashoga wanaongezeka. Akiangalia anaona mateja barabarani wanaongezeka. Unafikiri Mungu anaweza kuwa na furaha na mimi? Nimekuja mbele zenu nikiomba toba. Naomba toba kwa ajili ya mkoa. Nahitaji Mungu auponye mkoa. Nahitaji Mungu aokoe mioyo ya watoto wa mkoa. Nahitaji neema ya Mungu katika mkoa. Watoto wanaangamia, hawajapata neno la uzima. Sheria ipo, lakini watu hawaiangalii. Dhambi imetapakaa. Neno la Mungu halienei kama linavyoenea madangulo na baa. Watu wanaomba muda wa kufanya uzinzi, hawaombi muda wa kumwabudu Mungu. Nahitaji rehema na neema. Inayo sheria, lakini sheria haitatosha kwa kuokoa wananchi wa Dar es Salaam. Nahitaji mkono wa Mungu. Nimekuja kwako Baba Mkuu kuomba uniombee, uombee mkoa wangu. Nahitaji rehema katika mkoa wa Dar es Salaam. Asante.
Na kama liko neno ambalo unamhukumu nalo,
Even if there is a word that you condemn him, forgive him.
msamehe.
Even if
Liko neno alilokukosea Mungu wetu,
there is any word which he has wronged you, O God,
amekosea watu wako,
he has wronged your people.
amekosea katika uongozi wake, katika ubinadamu wake, katika uongozi wake, katika siasa anayoitenda.
He has wronged in his leadership, in his human nature, in his leadership, in the politics that he conducts.
Ikiwa neno lolote
If there's any word
linalia mbele yako,
which cries before you, please forgive him.
naomba umsamehe kwa machozi niliyoyaona, ukamsamehe.
By the tears that I've seen, please forgive him.
Hata Rais John Pombe Magufuli, likiwa neno lolote ambalo Mungu amekutendea ambalo wewe hukulifurahia, au amekutendea wewe au ametendea watu walioko Tanzania
Even the President, John Pombe Magufuli, if he has done anything before which you are not happy, be it unto you or to the Tanzanians, or the human beings on earth, by these tears, please forgive him as well.
au wanadamu walioko duniani, kwa machozi haya ukamsamehe na yeye. Mungu wape msamaha wako, ruhusu rehema yako itembee kwao,
Oh God, grant them your forgiveness. Allow your mercy to walk 10 years.
Natangaza mbele yako Bwana, nasimama kama nabii wako, wafungulie njia, wafungulie rehema zako, msamaha wako uonekane.
I declare before you, Lord, I stand as your prophet. Open the way. Open your mercies, that your forgiveness may be seen.
Tuma Roho wako wokovu waingie kwao, na wote wanaofanya kazi chini ya John Pombe Magufuli, pendo lako la wokovu likawafikie, pendo lako la wokovu likawajie, pendo lako la msamaha likawaendee, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Send your spirit of salvation to get them. And all who work under John Pombe Magufuli, let your love of salvation be to them. Your love of salvation be brought to them. The love of forgiveness be brought to them. In the name of the Father, Son, and Holy Spirit.
Bwana, wewe ungehesabu makosa,
Oh Lord, you never count wrongdoings.
nani angesimama?
Who would have stand?
Unasamehe ili wote wakuogope.
You forgive so that all may fear you.
Wasamehe Bwana.
Forgive them, O Lord.
Amen.
Amen.
Wape nafasi tena,
Grant them a chance.
nafasi ya kukutumikia katika uaminifu.
A chance to serve you in faithfulness.
Amen.
Amen.
Kanisa sema asante Yesu.
Church,
Niseme mbele yenu na wengine wanaoniangalia kwenye vyombo vya habari,
may I say before you, and all who are watching me through TVs, I know Efatha can be viewed all over the country, the world.
najua Efatha inaonekana ulimwengu mzima na watu wanaotuona Ulaya, Marekani, wapi.
People see us in Europe and America.
Napenda niwaambie ni viongozi wachache wa serikali na siasa
I would like to tell you, it's few leaders of government and politics
wanaoweza kutoa machozi mbele ya kanisa.
who can weep before the church.
Maana yake ni nini?
What does that mean?
Ni dalili ya kwamba wanajitambua wao ni wanadamu wanaohitaji msaada wa Mungu.
It's a sign that they understand they're human beings and they require the help from God.
Na kama watu wamepondeka na kuhitaji msaada wa Mungu,
And if people are broken and require the help from God,
Yesu amenipa kibali
Jesus has given me the right
kutangaza msamaha.
to declare forgiveness.
Leta mkono wako hapa.
Please stretch forth your hand.
Leta mkono. Leta mkono. Bwana ananiambia
The Lord says,
umemkosea mengi, lakini leo kwa machozi haya anakusamehe.
you wronged him for many things, but today by these tears, he has forgiven you.
Atakupa namna tena, atakupa siku za kuishi.
He will give you another chance. He will give you days to live and serve him.
Amani yako Mungu itawale kwake, auone wema wako na wokovu wako.
Let your peace, O Lord, reign in him. Let him see your goodness and salvation.
Mimi niliye mtumishi wako, mpakwa mafuta wako,
I, your servant, your anointed,
namweka mikononi mwako Bwana.
I commit him into your hands, O Lord.
Naomba umtetee.
Please defend him.
Naomba kila mmoja anyoshe mkono akutane na mtetezi wa Mungu.
Everyone, stretch your hand for the defense of the Lord.
Kuna makundi matatu
There are three groups I see.
nayaona wameapa kukumaliza.
They have sworn to finish you.
Nayaona makundi matatu
I can see three groups.
yamepanga kukuangamiza kwa gharama zozote,
They have sworn to finish you at any cost.
lakini leo nasimama kwa niaba yako
But today, I stand on your behalf
mbele za Mungu aliye hai.
before the Lord who is.
Naenda kinyume chao saa hii, naenda kinyume chao saa hii.
I go against them right now. I go against them right now.
Upanga wa Mungu na uende kwao, upanga wa Mungu na uende kwao,
Let the sword of the Lord go unto them. The sword of the Lord to go unto them.
na uwe salama.
And you be safe.
Mkalishe. Kwenye uwepo wa Mungu
In this presence of the Lord,
Yeyote anayetakia Tanzania mabaya,
Whoever wishes bad for Tanzania,
nasimama kinyume chake katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
I stand against them in the name of Jesus.
Na mshindwe na msifanikiwe katika neno lolote, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
May you be defeated in the name of the Father, Son, and Holy Spirit.
Tanzania ni mali ya Mungu na sio mali ya serikali, wala sio mali ya siasa, wala sio mali ya wanadamu, ni mali ya Mungu. Wewe unayeinuka kinyume cha Tanzania, Mungu na kukemea.
Tanzania belongs to God. You is against Tanzania, may God